Safi kabisa, ujambo na karibu mtazamaji wangu, nikitumai kwamba Ijumaa yako imekuwa njema. Kwenye habari za hivi punde ni kwamba serikali ya Bwana Ruto imeweza kufutilia mbali leseni ya kanisa la New Life International Church hapa nchini ambalo linamilikiwa na mhubiri Pastor Ezekiel Odero. Je, ni kipi ambacho kimeweza kusababisha mpaka serikali kuweza kuamua kufutilia mbali leseni hiyo ya kanisa la New Life International Church hapa nchini? Yapita miezi michache pekee baada ya utawala huo kuweza kumtia mbaroni na kuweza kumwachilia. Karibu niweze kukuelezea kila kitu. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ambayo yanaendelea hapa nchini. Tafadhali nakuomba uweze kuchukua dakika yako moja kama haujaweza kujiandikisha kama mwanafamilia wa kituo chako nambari moja hapa nchini cha Kenyan Media, tafadhali nakuomba uweze kuchukua sekunde moja tu uweze kupiga subscription, alafu uweze kuchukua sekunde nyingine uweze kubonyeza kengele. Ukishafanya hivyo, mtazamaji wangu, geukia mkono wa kushoto, kuna penye imeweza kukwambia like, mtazamaji wangu uweze kufanya muweze kutisha kinoma kwa kuweza kulike tafadhali na kuomba. Alafu ukitaka tukio hili liweze kufikia watu wengi zaidi, tafadhali share to many groups as you can so that people can get the information that Ruto's government has deregistered New Life International Churches license. Welcome, my name's are Mr. Eagle 8. Tafadhali kipindi ambapo unatujulisha ama una komenti, unatoa mawazo yako, tuambie mahala ambapo ulipo sasa hivi. Nichukue sekunde nyingine niweze kukukaribisha yule ambaye aliweza kupiga sub kitambo na ameweza kurejea hapa. Government deregister Pastor Ezekiel Odero's Church. Serikali, nimeweza kugundua serikali ya Bwana Ruto haitaki kushindwa. Nadhani kwamba watu walikuwa wamesema ile kesi ilikuja ikaisha. Kuna ile kesi ya pasta aliweza kukamatwa akiwa anatuhumiwa kwamba anahusika na yule pasta mwenye utata hapa nchini, Pastor Paul Mackenzie, kwa kuweza kushirikiana na kuweza kuwaua watu na kuweza kuwazika upande wa hii upande inaitwaje? Shakahola. Hata nimeweza kusahau mtazamaji wangu, watu walikuwa wamedhani kwamba ile kesi ilikuja ikaisha, kumbe serikali bwana haitaki kushindwa, kwa sababu unaelewa pasta alikuwa na mawakili kama akina Danstan Omari, mawakili matata kabisa, wakaweza kumtetea mpaka kesi tukadhani kwamba imeisha, kumbe serikali imeweza kuamua tena kuamua kumchimbua upya. Registrar of Societies has cancelled the registration of New Life Prayer Center and a church linked to Pastor Ezekiel Odero was recently at the center of money laundering and cult investigation. Umeweza kusikia utawala wa Bwana Zakayo ambao umeoza. Wiki hii hawajaachana na baba juu anazidi kuzungumzia kuhusiana na kuweza kufunguliwa kwa sava. Tena wameona sasa ni heri waanze makanisa. Bwana William Samoei Ruto akitaka kucheza na Mungu, wacha aendelee kuchokonoa makanisa. Inaonekana kwamba anataka yale makanisa ambapo anaenda anatoa kitu kidogo, wanampigia makofi, lakini zile kanisa ambazo hazimwaliki kanisani, yeye huagiza ziweze kufanyiwa mambo ambayo anataka. Mweza kuona mtazamaji wangu, Pastor Ezekiel's Kilifi based center is among five other churches whose registration have been revoked in a move to crack down on religious institutions. Yaani kanisa lake mhubiri Pastor Ezekiel ni mojawapo ya makanisa matano ambayo yameweza kufungwa, na ukiweza kuangalia mtazamaji wangu, yale makanisa ambayo yameweza kufungwa ni yale makanisa ambayo yameweza kuinuka. Najua siku za hivi karibuni pastor aliweza kusema kwamba ile kanisa yake upande wa Kilifi itakuja kufungwa, yani atakuja kuibomoa ile kanisa ambayo inabeba watu zaidi ya 20,000, atakuja kuibomoa ili aweze kujenga kanisa ambalo linabeba watu zaidi ya 100,000. Haijapita hata mwezi, serikali imeweza kufutilia mbali leseni yake. Je, ni kipi hichi ambacho serikali inazidi kutafuta kutoka Kwa kanisa la New Life hapa nchini. Ni kipi hichi ambacho Bwana Ruto ameamua kutafuta kutoka kwa wahubiri hapa nchini? Yaani Bwana Ruto anataka wahubiri hapa nchini waweze kumwabudu, waweze kumwambia president, tuko nyuma yako, hataki kukosolewa. Nadhani kwamba unakumbuka Pastor Ezekiel, kuna kipindi ambapo aliweza kusema utawala umeweza kuingia mamlakani miezi 6 peke yake, utaona yale ambayo yataweza kutokea. Lakini inaonekana kwamba serikali ya Bwana Ruto bado haijaweza kuamua kumezea hayo mambo yatulie. Inaonekana kwamba wanamwacha pastor anafanya kazi yake kidogo, wanaamua kumingililia tena. Kumbuka kwamba pastor alikuwa ameanza kupitapita kwa crusades hapa nchini mpaka watu wakadhani kwamba yale mambo yalikwisha isha. Other churches deregistered include Helicopter of Jesus, of Christ Church, Theophilus Church, King's Outreach Church and Good News International Ministry. Kidogo mtazamaji wangu, King's Outreach ni ya nani? Ni ya Pastor anaitwa nani? Mbona nimesahau? Nabii. Huyu nabii anaitwa David Owuor. King's Outreach ni yake mtazamaji wangu. Kama nimeweza kusahau tafadhali niweze unikumbushe. King's Outreach ni ya Pastor Owuor ama nani? Kwa sababu hizo ndio zimeweza kufungwa. Yenye mimi najua ni ya New Life mtazamaji, kwa sababu mimi ni mshiriki wa huko. Lakini ya King's Outreach Church sijaweza, lakini nadhani kwamba ni ya Pastor ama Prophet David Owuor. Zimeweza kufungwa zote, and Good News International Ministry ambayo inamilikiwa na mhubiri matata hapa nchini. Helicopter of Christ Church is run by Thomas Wahome. Umeweza kusikia mtazamaji wangu? Helicopter Church inamilikiwa na mhubiri ambaye anafahamika kama Thomas Wahome. He was recently accused of grabbing Nairobi Dam land. Umeweza kusikia? Wanasema kwamba kanisa hii ya Kings ya Helicopter Church, mumiliki wao ambaye ni Thomas Wahome aliweza kuhusika kwenye unyakuzi wa ardhi upande wa Nairobi, na ndio maana wameweza kufunga kanisa lake. Sikia, nadhani hapa sasa ndio nilikuwa nakwambia King's Outreach ni Owuor. King's Outreach Church broke away from the umbrella churches associated with Prophet David Owuor. Oh, walikuja wakaachana. Okay, walikuja wakaachana. So unasikia King's Outreach broke away from the umbrella churches associated with Prophet David Owuor. Okay, walikuja wakajitenga. Kwa hivyo sio yeye anamiliki hiyo kanisa sasa hivi, lakini wengi wa Wakenya hapa nchini wanajua kwamba kanisa ambalo linafahamika kama King's Outreach linamilikiwa naye Pastor ama David Prophet Dr. David Owuor. Good News International Ministry is owned by controversial Shakahola cult leader Pastor Paul Mackenzie. In Goose Church premises, over 450 bodies have been exhumed. Ama exhumed. Umeweza kuona huyu Pastor Paul Mackenzie yeye mpaka sasa hivi tangia alipoweza kukamatwa. Kumbuka kwamba serikali iliweza kusema kwamba aendelee kuzuiliwa zaidi wakiendelea kufanya uchunguzi. Umeweza kuona mpaka sasa hivi kwenye Shakahola miili ambayo imeweza kufukuliwa ni 450. Umeweza kuona mtazamaji wangu, huyu naye wacha afungwe, lakini mbona wanafunga kanisa la New Life International Church hapa nchini lenye halina makosa, lenye halina makosa mtazamaji wangu. Kenyans have complained over the proliferation of reg churches that ride on the separation of the poor to mint billions. Hao wanasema tu kwamba Wakenya wamekuwa wakilia hapa na pale kwamba kuna makanisa ambayo yanazidi kuwalaghai, kuwanyanyasa pesa zao na kuweza kuunda makanisa, yani mapesa zaidi hapa nchini. Umeweza kuona Theophilic Churches ama church has facilities in Githurai and Njaraini run by Bishop John Githiri and Reverend Rejo Wakuria. Sasa Bwana Ruto si alikuwa anasema si uchawi ni maombi. Sasa maombi yake ndiye yaliweza kumweka kwenye mamlaka. Mbona sasa maombi hayo yameweza kugeuka, anaamua sasa ni heri aanze kuchimbua makanisa hapa nchini.
Mbona anaamua kuchimbua makanisa ambayo walikuwa wanamuombea? Kwa sababu makanisa mengine si hatujaweza kusema kwamba New Life iliweza kumuombea kipindi cha kampeni. Of course kuna wale ambao kama New Life ilikuwa inaomba kwamba kwenye taifa la Kenya pawepo na uchaguzi wa amani, lakini makanisa mengine tukaweza kuona Bwana Ruto akipita anapeana kikabu, akipita anapeana pesa. Mbona basi anaamua kuyafunga hayo makanisa ama anafunga yale makanisa ambayo hawaendani nayo kabisa? Pastor Ezekiel was arrested on April 27 and arraigned in court on accounts of conspiracy to commit crime and money laundering, but he was not formally judged. Mweza kuona kwa sababu hiyo kesi haikuwa na ushahidi, hakuweza kuhukumiwa kwa sababu kesi yenyewe haikuwa na ushahidi. He was released on a bail on May 12. Pastor Ezekiel denied all the judges against him and he has maintained that he is innocent. Ezekiel sued the government in July to seek compensation for the bodily, financial, reputation and emotional investigation. Baada ya kuweza kuachiliwa, Ezekiel aliweza kuamua kwamba wacha sasa ashtaki serikali iweze kumpea compensation, iweze kumpea fidia, lakini serikali bwana, inaonekana kwamba waliweza kuona ile kesi ambayo iliweza kufikishwa mahakamani wataki iweze kuenda bure tena, wameamua sasa kuderegister kanisa yake mhubiri Pastor Ezekiel Odero. In the petition filed before Justice Olga Sewe on Thursday, July 20th, Pastor Ezekiel listed the Attorney General, Inspector General of Police, Office of the Director of Public Prosecution, Commission Communication Authority of Kenya, CEO Ezra Chiloba, Ministry of Interior and the Directorate of Criminal Investigation as the respondents. Unaweza kuona wale watu ambao waliweza kushtakiwa hapa hivi. Na mbona huyu mjamaa mwenye anaitwa Inspector General Japhet Koome, yeye kwa kila kesi anajipata. Kesi ya kuwaua Wakenya anajipata, kesi ambayo imechukuliwa upande wa ICC, kesi ambayo mhubiri Ezekiel aliweza kufikisha mahakamani akitaka aweze kupata fidia. Unaona Inspector General bado yupo ndani. Anyway, mtazamaji, wewe unaona ni kwa sababu gani, ni kitu gani ambacho kimeweza kufanya serikali hii imeweza kuamua kufunga kanisa la Pastor Ezekiel? Kwa sababu kulingana nami, kuna kipindi ambapo serikali iliweza kusema kwamba Pastor Ezekiel halipi ushuru, lakini mteja ama wakili wake ambaye ni Danstan Omari akaweza kuwasilisha stakabadhi mahakamani ambazo zilikuwa zinaonyesha kwamba yeye hulipa ushuru kila mwaka. Je, wewe unaona kwamba ni kitu gani ambacho kimeweza kufanya mpaka serikali imeweza kufunga kanisa la New Life International Church Kings Outreach ambayo ilikuwa inahusiana na Pastor ama David Prophet David Owuor? Sema nasi na narejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Mtazamaji wangu, ukipiga subscription utakuwa umetisha kinoma kabisa, kwa sababu utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa kituo hichi nambari moja hapa nchini cha Kenyan Media. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8, usicheze mbali.